Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na tugusie kuhusu safari yako kuelekea Nebraska, Omaha, kwa mwanao Terence Crawford. Ilikuwa rahisi kiasi gani kwako kumpata kwanza Terence Crawford, na kwenye ule muda ambao ulifika pale gym kwake mkaonana, mkashare ring kwa sparring, ama kwa round kadhaa za sparring, ilikuwaje?
Bro, nitakwambia kitu, yani haikuwa rahisi kabisa, na sio kitu ambacho nakitarajia wala niliwahi kukitarajia kwenye maisha yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika matukio makubwa sana ambayo yaliniaminisha kwamba kweli Mungu yupo ni pamoja na tukio la mimi kuonana na Crawford, kwa sababu nilikuwa na sali, yani ilikuwa wakati wangu wa kukaa Amerika nimeona umetosha kwa elimu niliyokuwa nimeipata. Kwa hiyo nikawa natarajia kurudi, lakini nikawa nasema Mwenyezi Mungu, mimi kabla sijarudi na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na sali nafunga, naomba unikutanishe naye huyu mtu japo lisali moja tu, kwa sababu hapa ni rahisi zaidi kuonana na yeye kuliko ambapo nitakuwa nimerudi Afrika, itakuwa ni ngumu kuonana na yeye. Umeelewa? Juu ya kuwa ambapo nilikuwa nakaa na anapokaa Crawford ni siku tatu kwenda na gari. Umeelewa? Ndege karibia masaa 9.
Wewe ulikuwa Miami, kwenda Nebraska Omaha.
Mbali. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa changamoto. Sasa siku moja kocha wake manager Brian Bomack aliposti katika Insta story yake kwamba wanasubiri contract ya Terence Crawford and Errol Spence.
Errol Spence ambayo haikufanikiwa.
Umeelewa? Wakati ule ilikuwa haikufanikiwa.
Haikufanikiwa.
Lakini tayari alishapost katika Insta story yake, nikapita nikaona alikuwa anasema Terence Crawford, Shawn Porter. Mimi nikasema Shawn Porter atapigwa knockout round ya 10 afiki na Crawford kama atalazimisha kucheza mchezo wake huo. Umeelewa? Lakini hakurespond ile message yangu.
Na kweli ilitokea hivyo. Ah, okay.
Umeona? Kwa sababu hakuiona. Kwa hiyo alipoweka ile Errol Spence, nikasema katika mechi ambayo ni rahisi kwa Crawford kuliko mechi zote ni kupigana na Errol Spence, kwa sababu Errol Spence ni boxer ambaye hana maarifa ulingoni, anategemea nguvu. Crawford ana maarifa zaidi. Kwa hiyo uchambuzi wangu ule ukafanya reply message zangu, akaona udogo, mbona kaongea kitu ambacho kiko kwenye akili yangu. Kwa hiyo mawasiliano yetu yakaanza pale.
Okay.
Nikamwambia kocha, mimi niko tayari kwa sehemu ya sparring ya Crawford, nitumie profile yako. Nikamtumia BoxRec, akaangalia fight zangu, akaniambia unaweza kuswitch states? Nikamwambia naweza. Una uhakika? Ndio. Unaweza kupiga Crawford? Uko sehemu gani? Kwa sehemu fulani. Akanifanyia mpango wa ticket.
Okay.
Umeona? Nikachukua mwewe mimi kutoka Miami, Florida mpaka Nebraska.
Ali Nebraska, Omaha.
Nikaingia pale kama saa 8 usiku, saa 9 hivi. Umeelewa? Sasa kocha alikuwa anajua mimi na pesa za kuweza kujilipia hoteli kwanza, alafu ndo asubuhi tuonane tuzungumze na mambo mengine.
Okay.
Nikampigia simu saa 8 usiku, bwana kocha, mimi nimefika airport. Akaniambia bwana, mimi nimetoka kumpeleka Shakur Stevenson kwenye press conference ambayo alikuwa anapigana na yule Valdez, Oscar Valdez wa Canelo.
Oscar Valdez.
Yes. Kwa hiyo tumechoka sana, kama vipi tutaonana asubuhi gym. Umeelewa? Ikabidi mimi nidindishe airport. Nikamwambia bwana mzee, mimi sina pa kwenda kulala na ushanipakata mpaka sasa hivi ndururu ya Mwalimu Nyerere sina. Kwa hiyo mimi mzigo wako. Ikabidi anisikilizie, akaniambia basi poa, mimi nitatuma mtu atakufuata. Kwa hiyo wewe toka nje ya airport. Nikatoka nje ya airport. Baadaye sijaona mtu, akaniambia jamaa kashafika, anakusikilizia. Nilipotoka kumbe yeye ndo kanifuata. Tukakutana, tukasalimiana pale, tukapeana mikono, tukakumbatiana, akanichukua akanipeleka gym. Kunipeleka gym nikamkuta Crawford yuko kwenye treadmill anafanya mazoezi. Sasa kwa sababu nilikuwa sijalala vizuri airport, nimechoka, nikakaa kwenye kiti nikalala pale. Nakumbuka nimelala pale, yani nimefika pale jamaa tayari ameshatota na majasho anafanya mazoezi. Na nimelala pale kama lisali moja na nusu na nimeamka bado jamaa hajamaliza kufanya mazoezi. Kwa hiyo kitu cha kwanza nikawa nimejifunza kwamba jamaa juu ya ubora wake ni mtu anafanya mazoezi zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Anautesa mwili.
Kwa hiyo yani Mungu apate tabu, umeelewa kwamba anamsogezea kwa sababu jamaa tayari amekuwa amejiandaa na opportunity na ufiti wake umetosha.
Kuelekea fight yako. Nakumbuka nishawahi kusikia of course kwa masikio yangu ulinyorozesha kwenye orodha yako ya mabondia bora wa muda wote. George Foreman ni miongoni mwa mabondia wako bora wa muda wote.
George Foreman, Evander Holyfield,
Evander ukamtaja pia Jack Jones.
James Toney, James Toney, yeah.
Ilikuwa ni Jack Johnson. James Toney, yes. Na tukimzungumza kuhusu George Foreman ambaye tumetoka kumtazama hapo, Ni kipi ambacho kilikuwa kinakuvutia sana kwa George, Big George Foreman?
George Foreman, moja ya vitu vilivyokuwa vinaniingia sana kwake vinanifanya nipende boxing ni uimara wa mwili wake na namna ambavyo anaweza kupokea panchi bila kuonyesha madhara ya aina yoyote.
Okay.
Mpaka leo sijajua siri ya training yake ilikuwa ni nini kiasi kwamba anaweza kupokea panchi za kidevu zaidi ya 5 na asianguke.
Yangu, yeah.
Lakini pia mazoezi gani alikuwa anafanya hasa kiasi kwamba akiamua sasa anamaliza fight kwa knockout na mtu kweli anaanguka. Kwa hiyo ni box ambayo ukipigana naye ulikuwa hupaswi kushindana, kwa sababu unachotakiwa wewe umzidi ni haraka, lakini sio nguvu na shabaha.
Sawa, uligusia hapo kuhusu Terence Crawford na nakumbuka ukiwa Marekani ulipata
In the boxing gym of Mafia, and I'm excited to be here.
Right. I work for XXL, which is a radio, and of course we're on television as well for youth. And I know a lot of people are looking at you and being inspired. You went into pro boxing at 20. And of course in 2014, that's when you won your first world title. And that's quite inspiring. What do you have to tell young people today? What can they do to actually have a successful career like you?
Just believe in themselves, work hard, stay dedicated, and learn all they can learn.
Tanzania has a lot of fans in boxing, and I know you've seen that because of how you were received and today and everything. And we dream so much for our boxers to get farther and become even bigger. Do you think Tanzania will ever win a world championship title one day? Like be the first world champion to come from Tanzania?
Of course, anything's possible. If you work hard, you believe, and you stay dedicated, anything is possible. Like I said, these kids in here got bright future. They just got to stay focused and dedicated.
From what you've seen so far, have you seen any specific boxer that you feel like, oh, this one's going to be really, really great?
Well, I didn't get to look at them that deep into it because, of course, they didn't spar. I don't see them on a day-to-day basis, so it's hard to tell.
What do you think we can do as a country to make sure that our boxers get into the world stage?
Well, just mix it up with the world. Start inviting other teams from different countries to come over and spar and teach them new things and travel the world and things like that.
Where do you think we kind of go wrong or could do better? Is it the infrastructure? Is it the promotion, the sponsorships? What do you think we can do to actually just be better as a country?
I think just have the knowledge of what's going on in the ring. That way you can teach the kids from a young age what to do and what not to do. And you mold them into that fighter that you want them to be. But it starts with the teacher and the schooling first.
One of the biggest challenges we have is boxers selling matches, going to a match and then actually being defeated just to get some money instead of fighting for the dream. What do you have to say to these boxers? And this is going to be my last question.
Yeah, that's something that they should never do. But I don't know their circumstances financially. Some fighters, they probably feel like they got to provide and support their family. So that's why they doing it. But I don't know anything about that, but it's something that I would never do.
Yeah, what do you want to say to Tanzanian youth? The last thing, they're watching you right now.
I would like to say to them, Terence Crawford support you all. Keep working hard, stay dedicated, and I wish you all nothing but the best. And I'll be back again to see you all prosper.
Thank you very much.
Yes.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.